Hapa kwa ajili ya kuambia wananchi wetu nini kinafanyika katika jimbo letu la Segerea. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekualika katika jimbo letu la Segerea baada ya kufanya ziara zetu katika jimbo zima na kukutana na matatizo mbalimbali ambayo yako kwenye jimbo letu la Segerea, tukaona kwamba wewe ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika jimbo letu la Segerea, ili uweze kuja hapa leo katika mkutano wetu na kuwakutanisha na hawa wananchi uweze kusikiliza matatizo yetu. Kwanza tunachukua nafasi hii kumpongeza sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo yanayofanyika katika nchi yetu ya Tanzania, kwa maendeleo yanayofanyika katika jimbo letu la Segerea, lakini kwa maendeleo yanayofanyika katika kata yetu ya Buguruni. Tunampongeza sana Mheshimiwa mgeni rasmi katika miundombinu ya elimu. Miundombinu ya elimu katika jimbo letu la Segerea tumepokea zaidi ya bilioni 28 ambayo tumeweza kujenga madarasa kila kata, lakini pia tumeweza kununua thamani ambazo zinaenda kuondoa kabisa matatizo katika elimu. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna kata zetu nyingi zilikuwa hazina shule ya msingi pamoja na kata ya Mnyamani. Lakini leo umewasikia madiwani wetu hapa wamesema kwamba tayari wameshapokea pesa na tayari hizo kata tayari zimeanza kujengewa shule. Sasa nisingependa, kutokana na muda, nisingependa kuongea mambo ambayo wameongea waheshimiwa madiwani. Wameongea mambo mengi sana katika jimbo letu ambayo yanaendelea. Mheshimiwa meya wetu wa jiji la Dar es Salaam ameongea pesa ambazo zinakuja kutoka manispaa yetu ya Ilala. Lakini pia Mheshimiwa Kafana ameongea kuhusiana na miradi ya DMDP ambayo inakuja katika jimbo letu la Segerea. Lakini pia Mheshimiwa Busolo ameongea miradi inayofanyika katika kata yetu ya Buguruni. Mheshimiwa kutoka Minazi Mirefu au Miti Mirefu ameongea maendeleo ambayo yanaendelea Miti Mirefu au Minazi Mirefu. Lakini mheshimiwa wetu aliyomalizia Kafana ameongea kuhusiana na kata yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na shukurani zetu ambazo tunazitoa kwako ili uweze kumfikishia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, bado tuna matatizo ambayo tunaomba uende ukatusemee, na kwa sababu wewe ndio mwakilishi wetu wa hapa Ilala au Segerea. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wetu wa DMDP kama walivyoongelea wenzangu, mradi umeshasainiwa, lakini sisi tunasema isitoshe tu kusainiwa, tunaomba huo mradi uanze, kwa sababu kwa kipindi hiki pamoja na kusainiwa, kama unavyojua mazingira yetu yamebadilika, hali ya mvua inaweza ikatokea saa yoyote, na wakasema kwamba wanasubiri mvua iishe ndio waanze. Kwa hiyo tunaomba mgeni rasmi utufikishie salamu zetu. Wananchi wa jimbo la Segerea tunampenda mama, wananchi wa jimbo la Segerea tunamshukuru mama, lakini tunaomba mradi wa DMDP kwenye hizi kata tajwa ambao unaanza asilimia 30, basi tunaomba uanze. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusiana na bonde la mto Msimbazi. Bonde la mto Msimbazi tumeliongelea muda mrefu, lakini pia bonde la mto Msimbazi limeanza kujengwa, lakini mgeni rasmi, limeanzia kujengwa sehemu ambayo hakuna madhara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utuhakikishie au utusaidie kuongea na wakandarasi. Tuna matatizo katika kata ya Vingunguti, tuna matatizo katika kata ya Mnyamani, kata ya Kipawa na kata zingine zote ambayo bonde la mto Msimbazi limepita. Tunawaomba hao wakandarasi waje waanzie sehemu hizo ili mvua itakaponyesha wananchi wetu wasiweze kupata madhara.
Wakati tunafanya ziara tumekutana na kina mama pamoja na kina baba. Wamelalamika sana kuhusiana na watoto wa shule wanapokwenda shuleni kuombwa shilingi 500, na kama mtoto hatoi hiyo shilingi 500 anatakiwa arudi nyumbani. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa wetu, wewe ndio mkuu wetu wa wilaya, tunaomba hili jambo liishe, kwa sababu sasa hivi kama unavyojua maisha ni magumu. Hakuna mtu ambaye anaweza akatoa shilingi 500 kila siku, na inawezekana mtu ana watoto 6, ina maana mtu atoe shilingi 3,000 kila siku. Hakuna familia ambayo inaweza kufanya mambo hayo. Kwa hiyo tunaomba utusaidie hilo jambo liishe. Jambo lingine, mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhusiana na DAWASA. DAWASA kweli wametusambazia mabomba mengi na mabomba yapo mitaani kwetu, lakini mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna maji yanayotoka. Sehemu nyingi ambazo tumefanya ziara, tumekutana na wananchi wanasema kweli DAWASA wameleta mabomba, maji yanatoka mara moja kwa miezi 6. Kwa hiyo hizi sehemu, mheshimiwa mgeni rasmi, wanapata shida na wanakuwa confused kwa sababu hawaelewi watumie maji ya kisima au watumie maji ya DAWASA. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa mgeni rasmi ushughulikie jambo hili. Jambo la lingine, mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhusiana na fidia ya Kipawa. Kata ya Kipawa tumefanya mchakato na wale watu wanatakiwa kulipwa mwezi wa 9. Kwa hiyo naomba ulisimamie hilo jambo ili wale wananchi waweze kulipwa mwezi wa 9.
Ipo mikopo ambayo mheshimiwa mbunge amesema ni kweli ameshaanza kutoka maelekezo ya serikali kwamba mikopo ile tutaanza kupata. Kwa maana sasa ni mikopo itatoka kwa makundi yote, wanawake, vijana na makundi maalum. Niwaombe kina mama, mama zangu mliopo hapa, mnayo faida mara tatu. Wako kina mama ambao wao umri wao umepita, wataenda kuchukua mikopo hiyo kwa sababu wao ni kina mama. Wako kina mama ambao ni mabinti, wanafaa rika la vijana, wakimbilie kwenye grupu la vijana, watapata. Wako kina mama ambao wako kwenye makundi maalumu, nendeni kule mtapata. Mna zaidi ya 75% ya mikopo hiyo kina mama, mtapata hiyo mikopo. Mheshimiwa Rais anawafaa sana kina mama. Lakini pia tumekubaliana kwamba wale wajasiriamali wote tutafanya maonyesho pale Mnazi Mmoja bure kwa siku 7 ili waje waonyeshe bidhaa zao wanazoziuza. Sambamba na hilo, sisi wilaya ya Ilala asilimia karibia 100 ni wafanya biashara. Ukimkuta ni mfanyakazi lakini atakuwa na biashara yake. Ukimkuta mama ni anafanya biashara, maana yake asilimia kubwa sisi ya wakazi wa Ilala ni wafanya biashara. Jitizameni nyinyi wa Buguruni na kata hizi zote 5, kazi zenu mnazofanya ni nini? Ni biashara. Mnatofautiana tu aina ya biashara. Yuko mwingine ana biashara kubwa, yuko mwingine ana biashara ndogo, lakini yuko mwingine ambaye ni kiungo kati ya biashara moja na biashara ya pili. Sasa jukumu letu kama serikali ni kutengeneza fursa kwa ajili ya biashara. Nini tunakwenda kufanya? Jiji letu la Dar es Salaam lina mapato makubwa mengi. Wapigieni makofi waheshimiwa madiwani na mbunge. Tumekubaliana tunakwenda kuwa na mapato ya kutosha na tunakwenda kuhakikisha masoko tunajenga. Moja ya soko ambalo litakalojengwa ni soko la Ilala, soko la Mchikichini na soko la Buguruni, ili kuweza kuwafanya wafanyabiashara wengi waingie kwenye eneo hilo la masoko. Sambamba na hilo, tumeanza kukubaliana, tuko kwenye maongezi, kwa sababu yako mahitaji ya kufanyia biashara, tutafute maeneo ambayo ni rafiki, ambayo tunaweza tukafanya jioni moja au kila jioni au siku fulani kwa jioni wanafanya watu biashara. Mfano, unachagua eneo kama hili hapa, kwamba eneo hili kila juma fulani, Jumatano au Alhamisi, watu wanakuja hapa wanafanya biashara, wanaenda sehemu nyingine katika maeneo mengine. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wafanyabiashara.
Lazima tutengeneze fursa za watu wetu kufanya biashara. Kati ya maeneo yana changamoto ya ulinzi na usalama, kata zetu hizi tano tunayo changamoto ya ulinzi na usalama. Niwaombe, bahati nzuri viongozi wote leo tupo, wa chama na serikali tupo, lakini wazazi karibia wote tupo. Kwa nini tuendelee kuitwa na majina mabaya? Amesema hapa mzee wa baharia wa enzi hizo, Mstahiki Mmea, nyoka alipatikana wapi? Nyoka mtu, macho, panyarodi, danguro. Lakini Buguruni, ndugu zangu, niwaambieni, angalia mazingira ya Buguruni, nenda katika maeneo mengine, huoni, huwezi kupata mandhari hii ambayo iko Buguruni. Niwaambie wazee wangu, mama zangu, miaka 10 ijayo mtakuja hapa kupiga picha, kwa sababu ni makutano ya barabara kubwa. Barabara hii inatoka katikati ya mji inakuja hapa inaungana na barabara ya Mandela, lakini pia ndio barabara inaenda Segerea, Liwiti, wapi na kata wapi, hii hapa. Lakini barabara ambayo inaenda Temeke, mbele hapo kuna barabara inaenda airport. Sasa tukiendelea kuwaacha watu wanaendelea kuwa na madanguro, kuacha vijana wanavuta mabangi, madawa ya kulevya, ndugu zangu, na waambieni wazazi, tutapotea. Twende tuseme ukweli, yako madanguro tumeshakubaliana. Ni wasihi wale ambao wanajua wanaendesha madanguro, unaenda kwenye chumba, tulienda na wenzangu kukagua, chumba kimoja kina vitanda 6, alafu kila kitanda kinauzwa shilingi 10,000. Maisha ya watoto wetu yanakuwaje? Yanakuwa hatarini. Sasa twendeni, tumeshafungua kupokea malalamiko pale ofisini kwangu. Muda wowote wewe njoo kimya kimya, niambie fulani ana danguro anafanya hivi, siwezi kukutaja mimi, nitahangaika naye huyo mtu mwenye danguro, ili tuishi kwa amani. Lakini pia na wale ambao wanauza au kufanya biashara ya madawa ya kulevya. Maisha mazuri ni maisha yenye amani na ustaarabu. Na bahati nzuri wote tuliopo hapa tuna dini, aidha una dini ya Kiislamu au una dini ya Kikristo, lakini dini zote haziruhusu danguro, dini zote haziruhusu ukahaba, dini zote haziruhusu madawa ya kulevya. Ni wasihi wazazi, kwenye hili tuna wajibu, na sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tumesema sasa ama zao ama zetu, lakini bahati nzuri sisi tuna kila kitu, maana yake zitakuwa ama zao. Sasa ni wasihi wazazi, tukawakanye watoto wetu, tuwaambie jamani, sasa watoto, sitaki nikukose, rudi nyumbani, ishi. Una mtaji, bangaiza, tumtafutie mitaji, akope, ajiunge na wenzie, aanze maisha, badala hili ambalo wanataka kuendelea nalo. Hatuwezi kukubali kabisa kabisa. Mmelisema hapa, Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana. Umesema baadhi ya changamoto bonde la Msimbazi. Naomba hili nichukue kwa sababu iko chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa na ni wajibu wangu kuwatumikia watu wangu. Kwa maana hii naibeba kwa ajili ya kuwatumikia watu wangu wa Segerea. Na nitakuwa pamoja wewe na madiwani kuhakikisha changamoto hii na tatizo hili la bonde la mto Msimbazi linakwisha, kwa sababu serikali tayari ina makubaliano, World Bank imeshaona namna gani ya kushirikiana na serikali kuhakikisha tunaboresha mto Msimbazi. Lingine ambalo limesemekana hapa ni suala la shilingi 500. Sasa wazazi mnisaidie, haturuhusu aina yoyote ya michango shuleni, na ninaomba yeyote ambaye atakuwa na taarifa nisaidie kwamba shule gani na nani anachangisha michango. Shule zote, afisa elimu mpo wote wa msingi na sekondari, simameni. Sasa tuhakikishe tunapitia shule zote za jimbo hili kwamba watu hawachangishi fedha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.